Mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara katika kaunti ya Lamu yametajwa kuchochewa na ukosefu wa hati miliki za ardhi miongoni mwa wakaazi. Haya yalizungumzwa kwenye mkutano kati ya viongozi wa kisiasa na wale wa kiusalama katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anatuarifu zaidi.
Kwa zaidi ya miaka 40 wenyeji Mpeketoni wameishi pasi kuwa na hati miliki za mashamba, wasijue hatma ya ardhi zao walizoishi kwa karne. Ni hali iliyopelekea mashambulizi ya kigaidi kushuhudiwa yakilenga kuwatia hofu wenyeji wahame makazi yao.
Wetu hapa katika kaunti yetu ya Lamu, tunaweza sema hasa katika maeneo za Lamu Magharibi ambapo ni pahali tuko, ni ukosefu wa usalama ambao wakati mwingi tunahusisha na mambo za ardhi. Ziko land related security incidences, kama kwa mfano zile ambazo zilitendeka mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, hii sehemu yetu ya Mkunumbi, sehemu za Widho na Juhudi.
Shambulizi kubwa kushuhudiwa Mpeketoni ni shambulizi la mwaka 2014, watu zaidi ya 100 waliuawa kinyama, majina yao yakisalia kama kumbukumbu yakiwa yamechapishwa katika mnara uliojengwa uwanja wa Uhuru Mpeketoni.
Kulikuwa na hofu kubwa kwa sababu kama mwaka wa 2014 wakati tulivamiwa hapa Mpeketoni, maduka yalivunjwa, watu wakauawa. Hofu ambayo kubwa ilikuwako ni watu wahame waende bara kwa sababu ya vile tumepigwa. Ukija unakuta huna plot kwa sababu utadai na nini na huna hati miliki. Hiyo ndio hofu kubwa tulikuwa nayo wakati huo.
Hofu inawezekana ikawepo, maana kuna watu pia waliacha na wakatoroka. Hata wakati ule kuna watu waliokwenda, na kwa sababu hakuwa na hati miliki, sasa hangekuwa na hamu sana ya kurudi, maana ile ardhi haikuwa yake.
Mashambulizi hayo sasa huenda yakafika kikomo kufuatia hatua ya serikali ya kaunti ya Lamu pamoja na serikali kuu kuendelea kuwapa wenyeji hati miliki za mashamba. Hali hii itaimarisha uchumi pia kutokana na miradi mbalimbali inayotarajiwa kuwekezwa ikiwemo ujenzi wa chuo kikuu.
Tatizo la usalama likitokea, likichunguzwa, ikitajwa, jambo la hati miliki inatokea, inakuwa inatajwa. Leo hii safari ya kusuluhisha hiyo jambo la usalama inaanza kufikia matunda yake, na ni safari ambayo chairman wa town hii amesema mumetembea kwa miaka 34 kuanzia 1978.
Tutakujenga university ndani ya Lamu County inshallah. Tutakuwa na university towns ambayo itainua uchumi wetu. Hao vijana watakuja from all over Kenya kusoma hapa, na wetu pia wakisoma watakomboa nyumba, wataingia maduka kununua vitu, biashara zitainuka, si ndio?
Himizo limetolewa kwa wenyeji wa Lamu kutouza hati miliki zao na badala yake kuzitumia kuwekeza miradi mbalimbali ya maendeleo itakayopelekea uchumi na usalama kuendelea kuimarika. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.